Moja ya ishu kubwa ya hivi sasa ni ishu ya P.DIDY. Nafikiri tulio wengi tunajua kuwa P.DIDY yupo hatiani baada ya kugundulika kuwa yeye ni mnyanyasaji wanawake kingono. Pia kuna mashtaka makubwa ambayo yamezidi kumkabili P.DIDY, ikiwemo kutaka rushwa ya ngono kwa waliokuwa wafanyakazi wake. Sasa inaelezwa kuwa Diageo, kampuni ya Kifaransa inayosimamia chapa ya kifahari ya vodka ya Ciroc, iko mbioni kumsaini 50 Cent kuchukua nafasi ya P.DIDY kama balozi wa Ciroc kwa mkataba wa dola milioni 100. Kibongobongo ukiileta pesa hii ni sawa na bilioni 258 kwa mwaka. P.DIDY amefanya nao kazi tangu mwaka 2007, lakini mkataba wake ulimalizika mwaka jana baada ya mzozo wa kisheria. Ndio maana sasa kampuni inatafuta mtu wa kumlisi, na chaguo lao la kwanza walimpendekeza kumpa mtu ambaye alikuwa ni hasimu wake kwenye masuala ya mziki wa hip hop, ambaye walio wengi wamempendekeza 50 Cent. Naweza nikasema nafikiri ipo hivyo kama unavyoona. P.DIDY kupokonywa ubalozi kwenda kumpa 50 Cent kutokana na tuhuma ambazo zimeendelea kumkabili P.DIDY au Puff Daddy. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, so subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.